Shalom, shalom, tout le peuple de Dieu, tous les enfants de Dieu, tout le peuple de Dieu à travers le monde que vous nous suivez, et aussi en particulier tous les enfants de Dieu, tous ceux qui aiment la bonne évangile, l'évangile du Seigneur Jésus-Christ, les enfants de Dieu de Kenya. Je vous invite à cette
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana sana, mtazamaji wa Promover TV. Bila shaka hujambo, karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri wa Promover TV. Niko hapa kwa dakika chache kukujulisha kuhusiana na safari ya kwenda nchini Kenya. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, unafahamu kabisa kwamba tumewahi kuwa na campaign ambayo tulikuwa tunaeleza kwamba tuna safari ya kuelekea nchini Kenya, na hivi karibuni tu tukakujuza kwamba safari imeiva na tulifika mpaka Kenya kule, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri kabisa. Watumishi wa Mungu wakawa wameishia nchini Tanzania na hawakuweza kuvuka mpaka wa kuingia nchini Kenya airport kutokana na matatizo mbalimbali ambayo tuliyaeleza. Sitaki niyarudie sana, lakini leo niko hapa kukupatia taarifa kwamba safari ya kuelekea kule Kakamega ambapo tulikueleza ile safari ambayo ilishindikana mara ya mwisho kutokana na sababu mbalimbali, ni kwamba safari hiyo sasa ipo, na hiyo ni kukujulisha kwamba sasa ni rasmi mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya atakuwa nchini Kenya kwa ajili ya semina. Ni semina ambayo itafanyika kule ambako ilishindwa kufanyika mara ya mwisho tulikujuza habari za kwenda Kenya ikawa imeshindikana. Basi huko ndiko ambako ataenda kufanyia semina, na Mungu ni mwema kwamba mambo yameenda vizuri kabisa na sasa wako tayari kwa ajili ya kwenda nchini Kenya. Itakuwa lini? Itakuwa ni mwezi wa 7, yani Juli ama tunasema Julai 2022, mwezi huu wa 7 mwaka 2022 ndipo ambapo mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya atakuwa nchini Kenya, na itakuwa ni semina ya siku 10 kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 7 ndipo ambapo atakuwa huko nchini Kenya kwa ajili ya kufanya semina. Wapi? Itakuwa ni Kakamega Country. Kakamega. Kwa wale wenyeji wa Kenya mnafahamu Kakamega ni wapi. Kwa hiyo itakuwa ni Kakamega na itakuwa ni Butere. Butere ni sub country, okay? Country ni Kakamega, sub country ni Butere nchini Kenya. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo atafanyia semina. Tulieleza mara ya mwisho kwamba atafanyia hapo na kwa nini hajaenda Nairobi na maeneo mengine tulieleza katika taarifa nyingine ya mwisho kuhusiana na safari hiyo, lakini pia tutaendelea kueleza kwa nini iko hivyo. Anaenda kwa sasa hapo Kakamega ni kwa neema tu ambayo imepatikana na watu wa kule wamefanikisha zoezi hilo la kuweza kufika kule na kufanyika semina hiyo, lakini tutaendelea na kampeni yetu nyingine ambapo tutampeleka Nairobi. Wakati mwingine tutakutangazia itakuwa ni lini na itafanyika wapi, tutakujulisha. Lakini hii itafanyika wakati huu kwa neema hii ambayo imekuja. Tumepata kibali kwa ajili ya swala hili na tunashukuru Mungu kwamba wakati huu sasa tumefanikisha hatua zote muhimu ziko tayari kwa ajili ya watumishi wa Mungu kuja. Atakuwa ni mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya pamoja na mtafsiri ambaye anaitwa mchungaji Langistani kutoka Kongo pia pamoja na timu nzima ya Aston Adam Mbaya watakuja, lakini pia na Promover TV Jacktan Msafiri na timu yake tutakuwa huko kwa ajili ya kukuletea live matangazo hayo mubashara, kuripoti kila ambacho kinaendelea kwenye semina hiyo ya siku zisizopungua 10. Kwa hiyo watu wa Kenya, Kakamega, mkae tayari kwa ajili ya hiyo semina. Itafanyika Kakamega, Butere, na kanisa linajulikana kama Power of Jesus Around the World. Power of Jesus Around the World ndipo ambapo itafanyika semina hiyo. Kwa hiyo Taarifa zaidi endelea kufuatilia Promover TV. Mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya amethibitisha safari hii na yeye anasema yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuja katika semina hii. Msikilize hapa.
Shalom, shalom tout le peuple de Dieu, tous les enfants de Dieu, tout le peuple de Dieu à travers le monde que vous nous suivez, et aussi en particulier tous les enfants de Dieu, tous ceux qui aiment la bonne évangile, l'évangile du Seigneur Jésus-Christ, les enfants de Dieu de Kenya. Je vous invite à cette invitation et pour vous tous.
Shalom, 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 watu wote wa Mungu, watoto wote wa Mungu mnaotufuatilia kote duniani, na kwa upekee wana wa Mungu wote wanaotaka injili hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, haswa watoto wa Mungu walioko nchini Kenya.
Je vous annonce ce grand événement que le prophète Aston arrive au Kenya au mois de juillet. Donc précisément les 12, nous sommes à Kenya. Pour un travail formidable, la bonne nouvelle de Jésus-Christ sera prêchée et les âmes seront encore redonnées à Christ.
Aliko hili ni kwa ajili yenu, yani kwa upekee watoto wa Mungu walioko Kenya. Aliko hii ni kwenu nyote, aliko hili kwenu watu wote wa Kenya.
Pourquoi je parle de donner et de redonner? Parce qu'il y a ceux qui ont donné la vie en Dieu, mais aujourd'hui, ils ont déjà renoncé à leur vie en Christ.
Nabii Aston atakuwa Kenya mwezi Julai, hasa tariki 12 za mwezi Julai kwa ajili ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Alors ces gens-là ont besoin d'écouter la bonne nouvelle du royaume des cieux.
Na watu wote, Wakristo wote ambao walikuwa wameishampa Yesu maisha yao na baadaye tena wakarudi nyuma, pia tunawaalika katika injili hii.
La bonne nouvelle du royaume des cieux qui vous serait prêchée à Kenya. Donc, je vous invite, peuple de Dieu, de venir nombreux, d'assister à ce moment fort, ce moment fort des enseignements, ce moment fort des prières, ce moment fort des prophéties, de délivrance et de guérison, ce moment fort où le ciel sera disponible à nous tous.
Kwa hiyo watu watampa Yesu maisha tena. Na waalika nyote popote pale mlipo, hata walio nje ya nchi, na waalika karibuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mlivyofanya tulipokuwa pale Tanzania, watu walitoka kote kote ili kuja kusikiliza semina hiyo.
Donc, cette invitation vous est laissée, préparez-vous à conséquence des causes. J'invite aussi ceux qui sont de l'extérieur, ceux qui sont à travers le monde, ceux qui peuvent venir de partout.
Pia tena na semina ya Kenya, na waalika njoni kutoka sehemu zote duniani.
Bien-aimés, toujours assister.
Gharama ya pesa au ya tiketi isiwe kizuizi cha wewe kutokuja kwenye semina hiyo, kwa sababu katika yote wokovu wa nafsi yako ndiyo muhimu zaidi.
Lorsqu'on était à Tanzanie, vous êtes venus de partout pour assister à ce programme. Je ne sais pas si vous êtes en France, je ne sais pas si vous êtes en Australie, je ne sais pas si vous êtes en Chine, je ne sais pas si vous êtes à Libye, je ne sais pas où vous êtes.
Kwa hiyo nasema karibuni sana watu wa Mungu katika semina hii ambayo tutaanza hapo Kenya.
Mais pour le salut de nos âmes, il n'y a pas de frontières, il n'y a pas de limites, le coût n'importe pas, car la vie est ce qui vaut de mieux.
Na Bwana wa mbinguni Yesu Kristo wa Nazareti awabariki.
C'est la raison que je vous invite de venir nombreux. Que le Seigneur du ciel, Jésus-Christ de Nazareth, vous bénisse.
Yes, taarifa ndio hiyo. Huyo ni mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Ana ushuhuda mkubwa kabisa kwa wewe ambaye ufahamu kwa nini tunaendelea na ziara hizi na huyu ni nani. Anaitwa Aston Adam Mbaya, ni mtumishi wa Mungu kutoka nchini Kongo. Ana ushuhuda mkubwa ambao unajulikana kama vyumba 351 vya kuzimu. Ushuhuda huo tayari tumekwisha uweka kwenye Promover TV, na baada ya kuweka kwenye Promover TV tulifanikiwa kumleta nchini Tanzania, na mara mbili sasa tayari amekuwa nchini Tanzania, na baada ya hapo ndio tukaeleza kwamba itakuwa ni zamu ya Kenya. Kwa hiyo hatimaye Kenya kwa mara ya kwanza anaingia na ataendelea kuingia nchini Kenya kulingana na ratiba yake, kibali cha Mungu na mambo mengine, atafika nchini Kenya kwa mara nyingine. Kwa hiyo kwa sasa huyu mtumishi wa Mungu yuko Kongo na atakuja Kenya yeye na timu yake. Lakini pia kama haujaona huu ushuhuda wake kwenye Promover TV hapa hapa ama kwenye YouTube, andika tu ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, utaona ushuhuda huu na utasikiliza jinsi ambavyo alienda kuzimu na akaenda mbinguni na kushuhudia mambo mbalimbali ambayo hatimaye tunaendelea kujifunza kupitia hayo. Kwa hiyo kama una maswali, kuna sehemu kuelewa, unataka kupata ufafanuzi, masuala ya maombi na maombezi, tunakutana nchini Kenya. Baada ya hapo tutakuwa wapi tutaeleza tena, lakini pia kama nilivyokueleza, kwa neema ya Mungu tutafanya tena Kenya wakati mwingine na eneo lingine tutakueleza ni wapi, lakini kwa sasa ni kwa ajili ya Kenya, Kakamega Country, Butere sub country, kanisa ni Power of Jesus Around the World. Hapo ndipo ambapo tutafanyia semina hiyo kuanzia majira ya jioni saa 9 na kuendelea, ndipo ambapo semina itafanyika na Promover TV tutarusha live mubashara kabisa. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV, lakini pia sambaza taarifa hii kwa watu wengine, na wewe ambaye haujasikia ushuhuda wake na kusihi sana, nimekuwekea linki hapo kwenye description ya video hii. Kuna linki hapo kwenye maelezo ya hiyo video karibia na panaitwa descriptions, ya ni maelezo ya video, ama ukigusa tu hiyo title ya video hiyo, ukagusa hiyo title, yani maelezo, kichwa cha habari cha hii video, itakupeleka moja kwa moja kwenye description. Hiyo description ni maelezo ambayo hapo utaona Link ambayo itakupatia nafasi ya kusikiliza ushuhuda wote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka 29, lakini pia utaweza kuona semina wakati yuko Tanzania kwa mara ya kwanza na wakati yuko Tanzania kwa mara ya pili. Zote zipo kwenye hiyo link na utamfahamu zaidi na utaendelea kufahamu vingi kupitia Promover TV. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia taarifa ndio hiyo. Nikuombe sana wewe mkazi wa Kenya na nchi jirani ukae tayari kwa ajili ya ujio huu wa mtumishi wa Mungu. Kumbuka ni mwezi wa 7 kuanzia tarehe 14 hadi 24. Zaidi endelea kufuatilia Promover TV, tutakujuza zaidi. Kwa hiyo hivyo basi, kwa mawasiliano zaidi, kama kuna kitu haujakielewa, unataka kupata ufafanuzi, tumia nambari zetu ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote, ambazo ni kujumlisha 255 784 074462 au kujumlisha 255 766 294335. Lakini pia unaweza ukatumia nambari ya Kenya, na hii namba ndio ambayo tutakuwa tukiitumia wakati wowote ambapo tutakuwa Kenya. Tukishaingia Kenya kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 24, hautatupata kwa namba ya Tanzania. Kwa mawasiliano kupiga simu utatupata katika nambari hii ya Kenya. Hizi namba za Tanzania utaendelea kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp peke yake, lakini hii ya Kenya ndiyo ambayo itakuwa hewani kwa kupiga na mawasiliano, lakini pia nayo inapatikana kwenye WhatsApp. Namba ya Kenya ambayo ni Safaricom ni kujumlisha 254 11 38 44 735 plus 254 11 38 44 735. Hiyo ndo namba yetu ya Kenya, Safaricom Promover TV, ambayo unaweza ukaitumia. Wasiliana nasi kwa chochote na utabarikiwa sana. Tafadhali usikose kabisa semina hii huko nchini Kenya. Umebarikiwa sana. Shalom, shalom.